Nilikwambia kwenye ile taarifa ambayo nilikuwa nakupa mara ya kwanza hapa kuhusiana na Mrisho Mpoto, mjomba huyu, kutuweka wazi kuwa amefiwa na mke wake, na nikakwambia nitakuja kukuletea kwenye kile kipande ambacho niliwahi kufanya naye interview, na akamsifia sana mkewe, akasema kwamba mkewe ndo anamuongoza huko nyumbani, yeye ndo kiongozi. Hata hizi interviews anavyofanya mara kadhaa mke wake ndo anakuwa amempa majibu, anakuwa anamwambia akikuuliza hivi jibu hivi, unajua. So nikatamani nikurudishie ile interview namna ambavyo tulifanya na mjomba alivyokuwa akimsifia mke wake, ili uione nafasi ambayo mke wake alikuwa nayo kwenye maisha yake. Nahitaji umsikilize mjomba hapa vizuri kabisa, and then utaacha comment yako baada ya kumsikiliza. Lakini kubwa la msingi ni namna ambavyo alikuwa na mworth mke wake, alikuwa anamthamini, yani hata asipoonekana, lakini anahakikisha kwamba watu wanafahamu kwamba mke wake ni bora sana kwake na anamtosha yeye tu. Bi Mariam Ali, rest in peace Bi Mariam Ali, shangazi yetu kipenzi kabisa. Msikilize mjomba hapo akiwa anamwaga sifa kwa shangazi yetu kipenzi, alafu utaacha message ya kumfariji kwenye comments hapo. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, hata asiposoma, lakini mambo ya kiungu haya, mambo ya spiritual, heri ukimwombea mtu zinamfikia hata kama hajakusikia wewe ukiwa unaziongea. Mungu ana namna tu ya kufikisha heri kwa yule uliyemwombea. Msikilize hapo mjomba Mrisho Mpoto, lakini pia mwachie message ya heri.
Unapata mwanamke ambaye anatakiwa kuongoze sasa mjomba, yani unakuwa chini ya utawala wa mwanamke. Nazungumzia nyumbani, sio kwa nchi au kwa muziki, nazungumzia nyumbani. Yani ikitokea mama ndo anataka awe head of the family, wewe unakaa sasa pale kama unamsaidia, lakini yeye ndo anakuwa head of the family. Hii kwako imekaa sawa au una doubt?
Mimi nyumbani kwangu naongozwa na mwanamke. Mimi kiongozi wa familia yangu ni mke wangu.
Hii ni exclusive.
Yeah, mke wangu. Ndio maana mke wangu mimi anacheza very low profile. Ndio maana mke wangu watu wengi hawamjui. Mke wangu mimi ndio guideline ya maisha yangu, na hata uchaguzi wa maneno na wajibu hapa yanatokana na fikra na mawazo yake. Kwamba mume wangu leo utakwenda utaulizwa, na uhakika utaulizwa kuhusu tuzo, na uhakika utaulizwa kuhusu Diamond, na uhakika utaulizwa kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo hizi guideline, ukiona swali nalikwepa lazima nirudi kwa mke wangu nikaombe ushauri kwamba hili swali limekuwa likijitokeza mara kwa mara, nilijibu vipi? Kwa hiyo mimi naongozwa na mke wangu. Mimi unavyoniona hapa leo ndani ya ndoa na miaka 25 ndani ya ndoa, acha uchumba na urafiki, kwenye ndoa kabisa, tumekaa kwenye ndoa 25 years. Kwa hiyo kwa mke wangu huyo huyo mmoja na ndo ambaye kiongozi wangu. Kwa hiyo mimi namuamini sana mwanamke. Mwanamke kiongozi. Bila mke wangu, bila Mariamu Ali, popote ulipo mke wangu Raazizi, kidani cha uba uleshono kwa hoba, nyongo mkaliaini, na kuelezea bayana kinagaubaga wazi wazi bila kificho mbele ya kadamnasi, umardadi na uzuri na uongozi wako, na waeleza umma kwamba bila wewe hakuna mimi kabisa.
Kama ikitokea kuna mtu mwingine ambaye anakuja kukushangaa, anko unamwachia maisha yako mwanamke huyu, tunamwambiaje hapa?
Mimi ndo nitamshangaa yeye, sio atashangaa mimi, kwa sababu huyu Mrisho ambaye amekaa mbele ya kamera hii zaidi ya 30 mbele yake anaongozwa na mwanamke ambaye ni mke wangu.
Hivi mjomba, lini tutavaa viatu?
Tukipata
Hakuna viatu sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatuna viatu.
Bado size na aina ya kiatu, kwa sababu sijajua nivae njumu, nivae chachacha, nivae la kuchumpa, sijajua bado mpaka wakitokeza labda makampuni, mwambie makampuni ya viatu yaje kufanya fitting kidogo tuone nivae cha ngozi, cha plastiki au cha aina gani.
Kwani unavaa size ngapi?
Wasiojua mjomba, ni lini uliacha kabisa utamaduni wa kuvaa viatu?
Ni miaka mingi, muda mrefu sana, lakini najaribu kuvaa mara moja moja, japokuwa napoteza kwa sababu ya dhana kwamba mjomba anatembea bila viatu kwa sababu ya ushirikina, sijui waganga wamemwambia, sijui utajiri, sijui mali zake, anatafuta mali, anaendesha magari mazuri lakini pekupeku. Kwa hiyo wakati fulani navaa ili watu wajue kabisa kwamba mimi kutokuvaa viatu ni kwa sababu ya kujiconnect na nature.
Hivi uncle, unaendesha gari ukiwa pekupeku pia?
So pekupeku bila viatu, pekupeku ni matusi.
Ukiwa bila viatu?
Ndio.
Hiyo imekaa sawa kisheria hiyo?
Yeah. Sasa hilo ni swala la usalama barabarani, ndio tutawauliza traffic. Hilo swali ni la kuuliza traffic, lakini sio mimi.
Na iko dhana ambayo inasemekana kwamba ukiwa unatembea pekupeku kuna vitu vingi unajiongezea kwenye maisha yako. Huenda ukitupa kidogo siri ya hilo, huenda kuna wengi hawafahamu hilo.
Mjomba Binadamu yoyote anapokuja kutoka duniani, kutoka anapoletwa duniani, kuna zawadi amekuwa amepewa na Mungu. Hatuna fedha, hatuishi hapa kwa sababu ya fedha. Watu wanafikiri tuko duniani kwa ajili ya kutafuta fedha. Lakini ukimwangalia ndege, ukimwangalia mjusi, ukimwangalia mende, ukimwangalia jongoo, ukimwangalia kiumbe yoyote ana survive na hana fedha, ni kwa sababu kuna kitu ambacho amepewa na Mungu kama zawadi ya yeye kudrive maisha yake. Sasa unashangaa mtoto mdogo Mungu anamchukua, au kijana mmoja, au labda wewe mwandishi wa habari. Sina hakika kwamba hiyo taaluma uliofanya ni kwa sababu umekuwa inspired na watu, au ni kitu ambacho umekuwa convinced na watu, au unasomea kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda, au kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo kuna kitu kiko ndani yako ambacho wewe ukijui. Kwa hiyo unaposhindwa kukijua, Mungu kwa bahati nzuri au bahati mbaya anapokuchukua unazikwa ardhini. Lakini Mungu huwa harudishi karama. Karama ile hairudi kwa Mungu. Karama ile manake anatafutwa mtu mwingine aweze kuichukua na kuishi nayo. Kwa hiyo ili uweze kuichukua na kuishi nayo ni lazima apatikane mtu ambaye atajiconnect na nature. Kwa sababu mvua zinanyesha, jua linapiga, mvuke unakuja juu, zile spiritual na spirit wise zinakuja duniani, zinakwenda kwa, lakini zinapitia wapi? Zinapitia kwenye nerves, kwenye milango ya fahamu ambayo ni kwenye ardhi. Kwa hiyo unapokanyaga kwenye ardhi, maana yake Mungu anatengeneza sasa uhai wako. Kwanza ni afya, lakini pia Mungu anaweka hizo baraka. Ndio maana mnasema mjomba amekaa kwenye game for many years, mjomba is talented, gifted. Inawezekana mimi kuna connection ambayo nimeipata kutoka kwenye nature, imekuja imeishi kwangu, nimekuwa na confidence, nimekuwa mtu wa kujiamini, nikawa huyu ambaye mnamuona ambaye amekaa kwenye game for many years, anatoa hit moja tu ndani ya miaka mitatu minne, lakini kibao kama hivi, nikitaka kuondoka uandishi unanifuata na nini?
On top.
Yaani kwa sababu ni mjomba ambaye ana madini, ana vitu vingi viko ndani yake. Kwa hiyo unapokanyaga chini, maana yake unatengeneza wewe na nature. Na nakwambieni ukweli kabisa, hata ukirudi nyumbani, cha kwanza unakimbilia kuvua viatu. Yaani kabla hujafanya chochote unavua viatu na unashusha pumzi nzito kwamba sasa nimepumua. Sasa huyo ni wewe. Huyo sasa unakuwa ni wewe. Unakuwa ukivua viatu hata ofisini, ili uwe comfortable unavua viatu ili utafute comfortability. Kwa hiyo mimi nawaambia watu watengeneze mazingira kwa wakati fulani wakanyage chini. Ukikanyaga chini maana yake unatengeneza uhai, unatengeneza brain, unatengeneza afya, lakini pia unakuwa real, unakuwa wewe. Mimi nakuwa real kwa sababu ni mimi ambaye nimejiconnect na nature, ndio maana siogopi na naishi maisha yangu. Hilo nimekujibu ni swali. Lakini hata ukienda ukiangalia kwenye vitabu vya dini, kwenye nini, kwamba unapokanyaga chini ni tiba, kwa sababu unakuwa unashtua baadhi ya mishipa, misuli na inafanya kazi. Lakini pia unakuwa afya. Mimi na hata kuugua na ugua kama binadamu tu wa kawaida. Lakini siugui mara kwa mara. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mara nyingi nakanyaga chini kwa ajili ya kutengeneza connection kati yangu mimi na nature.
Okay, kiafya sasa watu wanajiuliza, je, chooni huwa unaingia hivyo ukiwa pekupeku na inakuwaje kwa athari za kiafya?
Sasa mimi chooni kwanza lazima niingie choo ambacho mimi nasema kisafi, kwa sababu nyumbani kwangu mimi choo changu ni kisafi kizuri, na mimi chooni kwangu siingii na viatu. Lakini kuna vyoo vingine vizuri kabisa unaweza ukaingia bila viatu. Kwa hiyo mimi nimechuni katika akili yangu kwamba napotoka nyumbani nitaingia chooni labda ofisini kwangu, au nitakagua choo ambacho kinaona kabisa ni kisafi, lakini pia kufanya check up ya mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia afya yangu kama imeteteleka na kuanza kuidhibiti.
Leo hii.
Mjomba, unajihusisha na kilimo. Sasa napenda mkulima wa nyanya.
So najihusisha, mimi ni mkulima. So nyanya, mimi nalima mboga mboga na matunda. Mimi ni mkulima kabisa.
Sawa, nahitaji pia uongee na vijana ambao wamebezi sana na masomo na kusahau kwamba pia kuna maisha nje ya elimu.
Sawa, sasa hili ni somo lingine linahitaji time kubwa sana kuzungumza. Nafikiri kikubwa leo ilikuwa tunazungumzia mtoko wa Pasaka ambapo ni Christina Shusho pamoja na Rose Muhando, na tumeona kazi nzuri. Tukianza kuingia kwenye kilimo sasa tutakuwa tuna